Okay guys, kwenye hii video nitakwambia nini kinachoendelea leo kwenye platform ya MTFE. Kwa wewe ambaye huijui platform hii ya MTFE, kwa ufupi kwamba hii ni platform ambayo inajihusisha na uwekezaji katika mfumo wa kutrade kupitia roboti. Inawezekana ukawa hujanielewa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba platform hii ilichokuwa nakifanya ni kwamba watu walikuwa wanatrediwa kupitia roboti ambazo zinapatikana kwenye platform hii ya MTFE. Then baada ya masaa 24 unarudishiwa mtaji wako ambao umeweka na profit ambayo imepatikana katika hiyo trade. Na njia nyingine ambayo pia watu walikuwa wanatengeneza pesa ni kupitia commission. Ikitokea kwamba umemuunga mtu kupitia link yako, basi kuna commission ambayo unapewa kutoka kwenye platform hii ya MTFE. Then ndio jinsi ambavyo pesa zilikuwa zinatengenezwa kwenye platform hii, lakini watu walikuwa wanadepend sana kutrade kupitia roboti ambazo zinapatikana. Sasa sitokwambia kwamba kiundani kwamba MTFE ni nini. Leo nataka nikwambie kwa siku ya leo nini kinachoendelea kwenye platform hii. Kinachoendelea siku ya leo ni kwamba watu wameshindwa kuwithdraw pesa zao. Nikisema watu wameshindwa kuwithdraw pesa zao, namaanisha kwamba watu wanashindwa kutoa pesa zao kutoka katika platform hii hapa ya MTFE. Na wao wenyewe MTFE wametoa tamko na kusema kwamba kuna matengenezo ambayo yanaendelea kupitia kwenye platform yao. So katika mfumo wa kuwithdraw hautofanya kazi na swala linafanyiwa kazi ndani ya wiki nzima. So you can imagine wiki nzima wanafanyia swala la kuwithdraw pesa. So unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe tu mara mbili kwamba nini kinachoendelea. Lakini cha kushangaza kabisa kwamba kudeposit inawezekana, yani hela unaweza ukaweka, lakini kuwithdraw inashindikana. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinachanganya wengi. So kama wewe ni mtumiaji wa MTFE inabidi ujiulize kwa nini unaweza ukatia pesa kwa sasa hivi lakini kutoa ikashindikana. Kwa hii inaonyesha kabisa platform hii ya MTFE ambayo imekuwa kwenye game kwa almost kama miaka 3 na ya miaka kama 3, kwa kinachoendelea kabisa sasa hivi na hisi inaelekea mwisho, kwa sababu platform nyingi kutokana na experience ambazo tumekuwa tukitumia platform nyingi ambazo zimekuwepo ni kwamba ikifikia stage ambayo platform inashindwa kufanya withdraw kwa watumiaji wake, basi stage hiyo inakuwa inaashiria kabisa ni mwisho wa platform hiyo. Tumeona kwenye platform nyingi kama Kalynda na nyingine sitozisema, lakini kwa experience kwa watu ambao wamefanya platform nyingi nyingi, ikitokea platform imeanza na tatizo kama hilo ya kushindwa ku withdraw, nikimaanisha kwamba kushindwa kuwarudishia watu pesa zao pamoja na faida zao ambazo wametengeneza kwenye platform hii, basi hiyo inaonyesha mwelekeo mbaya wa platform hiyo. Kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa MTFE unabidi ufahamu kwamba hilo ndio swala ambalo linaendelea sasa hivi kwenye MTFE, kwamba pesa zinashindwa kutoka, na according kwa wenyewe MTFE wanasema kwamba ili swala wanalifanyia kazi ndani ya almost kama wiki. Kwa unaweza ukajiuliza. Na MTFE ni platform ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu, almost kama miaka 3. Kwa ni platform ambayo imekaa muda mrefu sana. So na hii stage ambayo imefikia sasa hivi inawezekana ikawa ni stage ambayo platform hii ikaendea kufungwa. I'm not a financial advisor, lakini kwa experience zangu ambazo nimekuwa nikijaribu platform mbalimbali, ikitokea kwamba let's say withdraw zikafanyika, basi it is better kwamba ukatoa pesa zako zote na ukaangalia njia nyingine ambazo unaweza ukatumia kutengeneza pesa. Kwa huo ni ushauri wangu. Kwa ikitokea kwamba unahitaji upate more update au taarifa zaidi kuhusu nini kitakachokuwa kinaendelea kwenye MTFE, basi fanya kusubscribe kwenye channel hii ya Limulimu Hustle. Mimi niko hapa kukupa wewe tricks mbalimbali au njia mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya mtandaoni ili kujitengenezea kipato kupitia smartphone yako kabisa ya mkononi. So bye bye.